Jamii.
Wanayanga tuungane. Huyu bwana atakuja kwa kama tembo aliyejeruhiwa, kwa sababu ameshafungwa mara 5 mfululizo, ameshakosa ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tusifikirie kwamba atakuja kinyonge, atakuja amejipanga, atakuja na zana zote. Na nafikiri kwa uchaguzi unaoenda anaweza hata akatumia wanasiasa ili kutuvuruga tufungwe, ili iwe faraja kwa upande wao. Sina uhakika kwa sababu mimi nimekulia Tanzania, najua mazingira yote ya Kitanzania. Kwa hiyo na wala isifikirike kwamba ndo msimamo wa klabu. Nasema msimamo wangu mimi kwa jinsi ninavyojua timu hizi miaka mingi zinafuatiliana. Kwa hiyo nafikiri watakuja kwa nia moja ya kutaka kushinda. Kwa hiyo ni sisi kuungana na sisi kuweza kuweka juhudi katika mechi tunaenda kucheza tarehe 16.
Wameshaanza kuungana na wameshaanza kutoa hamasa nyingi kuelekea kwenye mchezo huu, hasa wapinzani wenu, na wameshaanza kuonyesha hali ya kutoa zawadi kwa wachezaji mpaka kwa timu nzima kama watapata matokeo. Lakini kwa upande wa Young Africans bado hatujasikia vitu kama hivyo. Tunaona Jayrutty ameahidi zaidi ya kutoa milioni 100 kama mechi hiyo watashinda, lakini vile vile kama Pinpin Musa Kamara goalkeeper wa Simba Sports Club atatoka na clean sheet, basi atapata milioni 10. Hizi motisha zinaenda kuongeza nguvu kwa Simba Sports Club. Nyie kwenu haiwatetereshi ama kuleta uoga kuelekea kwenye mchezo huo?
Sasa sisi tutatishika na mtu anatoa ahadi ya milioni 100. GSM anaweka milioni 500 mechi ya Simba tu. Sasa huyu utetemeke na mtu anatoa milioni 100. Sisi hizo ahadi wanazowapa ni kama wanawadanganya tu. Kwanza kama walitaka kuwapa hizo ahadi, wangesimamia usajili, wakasajili vizuri, wakaona timu yao iko vizuri, ndo wangeweka na ahadi hizo. Sasa utawapa watu milioni 100 wakati timu ya nyuma sajili ya milioni 60. Si afadhali zile milioni 100 ungeziongeza kwenye usajili ili upate wachezaji wazuri wajitume, wapate ushindi, kuliko kuweka pesa kwenye watu ambao hujui wamepatikana vipi. Huyu Jayrutty anataka kupambana na GSM. Yeye anaweka milioni 100, GSM anaweka milioni 500. Sasa ni nani hapa anaweka mzigo mkubwa? Kwa hiyo kama yeye anawapa ahadi, awape tu, lakini hakuna kiongozi ambaye ataweka ahadi na ahadi ikaenda kucheza. Ahadi ataiweka, itabaki kuwa mioyo ya wachezaji, lakini uwezo wanao. Mkuu wa mkoa alimpa ahadi golikipa wetu kwamba asiporuhusu goli anapewa Corolla, lakini baadaye akaja kumpa kwa sababu tu ameokoa mengi sana, lakini si tumefungwa. Kwa hiyo hata yeye atampa hiyo ahadi ya asipofungwa, hatampa kwa sababu lazima atafungwa. Hawezi timu kama ile akaizuia dakika 90 isipate goli. Kwa hiyo yeye kama anampa ampe tu, afungwe asifungwe ampe tu.
Mchungaji, umewatazama wapinzani wako Simba Sports Club kwenye mchezo wa tamasha lao la Simba Day, na lakini pia umeitazama Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Bandari ya pale Kenya kwenye mchezo wa Yanga Day. Hivi vikosi viwili vinaenda kukutana siku ya tarehe 16 kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwako wewe unaona ni Young Africans ama ni wekundu wa Msimbazi wako bora zaidi?
Hapo kila mtu alificha makucha yake. Kwa mechi kama zile huwezi ukajua ubora wa mchezaji moja moja au mbinu za kocha, kwa sababu kila mtu alikuwa anaficha wachezaji wake muhimu kwanza wasiumizwe, na aliwaambia wacheze hize kwa sababu ni mechi tu ya kujirefresh. Hakuna kocha ambaye anaweza akaikamia ile mechi. Ni kocha anaenda kuambia tu bwana mpashe kama mazoezi ya kwenda kwenye ile mechi kubwa. Kwa hiyo hii kwa mimi kama mimi siwezi kuwa na rahisi ile mechi kwa sababu kwanza ilikuwa haina ushindani. Alafu pili wachezaji walikuwa wanaogopa kuumia ili asiende kukosa mechi ya ahadi. Sasa mfano kama hivyo umesema Jayrutty kawaidi milioni 100. Hii ya Simba Day walikuwa wameahidiwa nini? Kwa hiyo hata wewe mfanyabiashara hauwezi kuacha kitu chenye faida ukakipa nguvu ambacho kitu hakina faida. Kwa hiyo hata wachezaji pamoja na kucheza, lakini maisha yao pia yanategemea pesa ili waweze kuendesha familia zao.
Karibu sana na Young Africans, unaweza ukatuambia kwa michezo ya pre-season ya mechi za kirafiki ambazo umezitizama wewe, unaiona Young Africans ikiwa bora zaidi mbele ya Simba Sports Club?
Au bado naweza nikawapa timu yangu kweli ni bora, lakini sasa wale nao ni watu, tutaingia sisi kwenda kucheza kama na timu hatuijui. Tunaenda kucheza na timu kwanza tunakutana nayo. Ile sijui tumewafunga mara 5, sisi hatujui, watajua wao. Sijui tumechukua makombe mara 4, sisi hatujui, watajua wao. Sisi tunaenda kukutana na timu ambayo hatuijui. Tutacheza kweli kweli, tutajituma kweli kweli ili tupate ushindi wa kwanza kwenye hiyo timu ambayo hatujawahi kukutana nayo.
Kwa nini unasema timu ambayo hamjawahi kukutana nayo?
Tunasema hivyo kwa sababu sisi tukishamfunga mtu hatuhesabu tena. Lile kombe tumeshachukua hatuyahesabu tena. Sisi tuna mpaka sasa hivi kwenye kabati yetu ni tupu, haina kombe lolote. Ndo tunaenda kutafuta kombe la kwanza ngao ya hisani. Tunakutana na nani sisi hatujui, tunaenda kutafuta kombe la kwanza ngao ya hisani. Na hiyo timu tunaenda kucheza nayo sisi hatuijui. Tunaenda kucheza na timu ambayo ni mpya kabisa. Kwa hiyo tutaenda kucheza na timu ambayo hatuijui na hatujawahi kuishinda.
Ni faida kwa Fadlu Rahmani Davids kuijua vizuri Young Africans?
Hajaijua. Kwani yeye si makocha wangapi wamebadilika? Yeye yuko pale pale na timu yake moja. Yeye amebadilishiwa makocha wanne. Katoka Gamondi, kaja Ramovic, kaja Msomari, kaja huyu Amitu. Wote wale hajaweza hata kuwapita hata kwa point. Sasa anaijua vipi? Kama tu huyu kocha mgeni ambaye amekuja ameikuta timu njiani anashindwa kumpiku. Atampiku na huyu alianza nayo kutoka pre-season. Kwa hiyo hajaijua, na hata kama kaijua kwa labda majina ya wachezaji tu, sio kuijua mbinu zake.
Kutokuonekana kwa Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa Yanga Day na pamoja na Clement Mzize kulikuwa kuna ashiria watapewa dhamana kwenye mchezo wa ngao ya jamii.
Sasa ile ni mambo ya kiufundi. Unajua mimi sifiki kwenye kambi wala mazoezini. Sijajua kama ni wanaumwa au ndo mbinu za kocha. Tusubiri siku hiyo, tusipoona uwanjani basi tutajua ni kwa sababu gani hawachezi. Na tukiwaona tutajua basi ilikuwa ni mbinu za kocha, lakini siwezi kuongelea sasa hivi kwa sababu sifahamu chochote ambacho kimewaweka nje.
Umesikia hizo zawadi kutoka kwa Jayrutty ama hamasa kutoka kwa Jayrutty za pesa kushinda mchezo huo, lakini kwa Young Africans bado pako kimya. Hii inaweza ikaleta athari kwa Young Africans kwenye mchezo.
Hakutoa zawadi kuna mawili. Kuna kutoa zawadi kutaka sifa, kuna kutoa zawadi kujitangaza, kwa sababu Jayrutty hakuna anayemjua, ndo kwanza ameingia kwenye mambo ya mpira. Lakini shilingi 100 sio za kujitangaza. GSM anatoa mpaka milioni 500. Umeshawahi kumsikia GSM amesema sehemu? Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, wewe kupata bahati ya kumhoji mchezaji mmoja wa Yanga, waambie bonus mnapewa shilingi ngapi na ahadi mnapewa shilingi ngapi? Ndio maana kama ulikuwa unafuatilia vizuri kwenye AGM yetu, zile bonus peke yake zilirani mpaka milioni 4, bilioni 4. Bilioni 4 hizo ni bonus. Sasa piga mahesabu kwa mwaka watu wanacheza mechi ngapi? Za kimataifa hazizidi 13. Za ligi ni mechi 30. Weka na hii CRDB, weka zingine hazina ahadi, ni watu kufanya mazoezi tu, mechi ndogo sana wanacheza hazina ahadi. Hatuweke mbili za mwisho, nusu fainali na fainali. Kwa hiyo ukijumlisha zote unaweza ukakuta kama mechi labda 40. Kwa hiyo kama mechi 40 kwa msimu mzima, sorry, na bonus bilioni 4, ina maana ni shilingi ngapi wachezaji wanapata? Kwa hiyo anayetangaza katoa, mwache atangaze. Sisi GSM hawezi kukaa kimya, lazima naye atawapa wachezaji wake, na bonus sio lazima watu wengine wajue. Ukiwapa wakirizika wale wanaenda kupambana, basi wewe mpira wako utakuwa salama na ushindi wako utaupata. Sio kutangaza, unatangaza kwanza, ukitangaza unawaletea matatizo hata wale unaowapa. Unawaletea matatizo hata waliowapa. Ndio maana hata wachezaji hawapendi bonus zitangazwe, kwa sababu na familia zao, kila mtu anamlilia matatizo, ambia usimepewa hela, hawezi kukataa kwa sababu si bonus na wameshinda. Kwa hiyo hiyo kutoa milioni 100 ni kama ametoa kweli, sina uhakika, sijamsikia. Kama katoa kweli basi ni jambo jema, ni motivation kwa wachezaji wake, lakini nasema kukaa kimya kwa Yanga sio kama nao hawajatoa bonus. Lazima wana watakuwa wametoa bonus, lakini ni shilingi ngapi hakuna anayejua. Yeah.
Unaiona Young Africans ikienda kuvunja mfupa kwa mara ya tano mfululizo kama sio ya sita kwa Simba Sports Club.
Hilo sasa siwezi kusema sana kwa sababu nao si watu wazima, nao wana mipango yao, lakini sisi tumejipanga kwenda kupata ushindi. Tupate, akitujalia Mungu tupate sawa, akitujalia Mungu mapenzi yake tutashukuru atakachotupa, lakini sisi tuna imani ya kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Nina imani na wachezaji wangu, nina imani na benchi langu la ufundi, na nina imani na uongozi, na nina imani na wanachama wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri tusubiri Mungu, nani atakuwa amempa neema ya kushinda siku hiyo.
Shukrani sana mchungaji na kila laheri kuelekea mchezo wa ngao ya jamii.
Asante sana na nyinyi nawashukuruni sana kwa kunisupport katika jambo langu.
Hakika nyinyi si watangazaji tu, ni ndugu zangu, ni wadogo zangu, mmekuwa mkinifuatilia kila nilipo na Mungu atawalipa. Asanteni sana. Asante sana.